Haya moto yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama, nikiwa balozi kama balozi wa Grant Care. Matokeo nimeyapokea kama unavyoona ndugu yangu, sio rafiki kivile katika soka, lakini mpira una vitu vitatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Lakini hichi tulichokipata kwa mwaka huu sio haba, manake mwaka jana Kagera tuliacha alama zote tatu. Hii moja tuliopata sio haba. Tugange ajayo, tutakutana Mwanza katika jiji la wenyewe wenye Mwanza yao akina Eric Amisi kakaangu.
Mkoa huu wa Kagera yawezekana imekuwa ni mkoa mgumu kwa Simba kupata matokeo chanya hasa ya kuondoka na alama tatu.
Target yangu kubwa ilikuwa tupate alama 9 kanda ya Ziwa, isipokuwa ile mechi yetu ya Mwanza na Geita wachezaji wangu walitumia nguvu kubwa mno, walitumia nguvu kubwa mno. Nafikiri ni hali sio ya uchovu, sijajua kumetokea tukio leo hawajacheza ile sana sana kuchangamka sana na nini, na isitoshe tumekosa magoli mengi, nafikiri mwenyewe umeona, na mwamuzi kwa kweli hakuwa rafiki na sisi. Kwa hiyo ndo kama ulivyoona, lakini yote kwa yote ni hali tu ya waamuzi wetu, ndo uwezo wao ulipofikia kakaangu hapo.
Na umeshuhudia dakika zote 90, vuta ni kuvute ilikuwa kwa pande zote mbili. Leo liliona eneo lipi likiwa imara na eneo lipi lilikuwa na udhaifu?
Leo kwa kifupi wachezaji wangu wote leo hawakucheza katika ile spidi ambayo mimi nilioizoea yani. Ukiangalia mpira tuliocheza kule Mwanza tofauti na mpira tuliocheza hapa, lakini hii inatokea kutokana na hali ya wachezaji jinsi wanavyoamka. Kule Mwanza tulitumia nguvu kubwa mno, nguvu kubwa sana, lakini ndio hali ya game na ndio hali ilivyo wachezaji. Lakini hata wao wenyewe nafikiri wameona tumetoka nao Mwanza, tumekuja nao hapa, tunatoka hapa tunarudi tena Mwanza, lakini najua kutakuwa na siku kidogo za mapumziko, siku mbili tatu, watajua kabisa mwalimu wetu ataangalia tumekosea wapi, tumejikwaa wapi, watakaa vizuri, tutapata matokeo toka kangu. Na uhakika mechi yetu ya Boxing Day tutapata matokeo mazuri. Christmas pamoja tutailia katika jiji la Mwanza kaka.
Uwanja wa Kaitaba umeruhusu boli kutembea siku ya leo?
Leo mpira leo kwa tukucheza mpira kivile sawa sawa. Tukucheza mpira yani ambao mimi niliozoea, mpira wa kasi, mpira wa speed ule ambao niliozoea. Leo tulicheza tu kawaida kawaida yani. Nafikiri ni hali ya uchovu tu wachezaji wangu kaka.
Pasi milioni ngapi leo zilichezwa uwanjani?
Zilikuwa nyingi sana leo, pasi zilikuwa milioni 4 tu kakaangu.
Pasi milioni 4 kutoka kwenye milioni 40 mpaka milioni 4.
Kakaangu. Ndo maana yake mpira leo tumecheza, wachezaji wangu wamecheza, lakini ndo wachezaji wangu tutafanya ndo tuwape nguvu benchi la ufundi na imani. Mwanza tutuangusha, tupata matokeo mazuri ya goli nyingi za kutosha basi kakaangu.
Matokeo ya siku hii ya leo kuondoka na alama moja uwanja huu wa Kaitaba yanakupa hofu kwa mechi inayofuata CCM Kirumba?
Hapana, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Leo tumepata ili moja la sare. Mwaka jana tumecheza na wao nyumbani kwao hapa hapana uwanja huu, tukashindwa hata kuondoka na alama moja. Kwa hiyo hili alichotupa Mwenyezi Mungu tunashukuru, na sisi mara nyingi huwa tunapenda sana kumtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo tulichokipata tunashukuru, ndio alichotupa Mwenyezi Mungu. Walianza kupata goli na sisi tukaja tukachomoa. Kwa hiyo ndo hali ya soka tukakaangu.
Mbio za kuusaka ubingwa bado unaziona au unaona ni kama zinafifia?
Bado kweupe sana, bado kweupe sana, bado kweupe sana. Nachoambia wana Simba watulie, wasio na pressure na yote, mbio za ubingwa bado ziko pale pale. Sisi ndio mabingwa tunaocheza klabu bingwa. Kwa hiyo mashindano ya ligi tutakuwa tunacheza kwa kama kibingwa bingwa, kama klabu bingwa zaidi zaidi. Kwa hiyo nachoambia wapenzi na wanachama Simba Sports wasiwe na pressure na yote, tutulie, tutulie, tumweke Mungu mbele, inshallah tutapata matokeo kakaangu.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanahisi wamenyong'onyezwa na hiki ambacho kimepatikana hapa.
Anachoambia ni hali ya mchezo, ni hali ya mchezo. Timu ni timu yetu, wachezaji ni wachezaji wetu, benchi la ufundi ni benchi letu la ufundi. Tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu benchi letu la ufundi na viongozi wetu. Inshallah na uhakika Mwanza tutapata matokeo mazuri kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kwa ya mwezi njiwa.